Yangu ni naitwa Richard Losieku Lombweti. Ni mkurugenzi hapa Maseti Sport Bar and Lounge. Mji wetu wa Mwanza kiukweli niseme tu nimpongeze tu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, ameupiga mwingi na anaendelea kuupiga mwingi na kiukweli tunayaona. Unajua wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mama yetu anapiga kazi na tunayaona maendeleo kwa sababu tunaona stendi pia Nyegezi tayari mabasi yameshaanza kuingia, tunaona meli hiyo inaendelea kujengwa ambako iko inakamilika hivi karibuni, lakini tunaona daraja la Busisi ambalo liko mbioni na yenyewe, lakini pia tunaona sasa hivi wameanza kuparua mabarabara yale, kuongeza vile vibarabara vya kuingilia pembezoni mwa barabara kuu. Tunaona maendeleo ni makubwa kiasi kwamba huwezi ukamsema vibaya otherwise uwe na kichaa. Kwa hiyo kiukweli sisi tunamshukuru, lakini pia hata maamuzi ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameyachukua hapa ya kutufungulia mamiziki, bila shaka ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye ni mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunamshukuru na tunampongeza kwa sisi umoja wetu wa wafanyabiashara wa mabaa na mahoteli. Sisi tunaendelea kusema tu kwamba tunaendelea kumuunga mkono, lakini pia amejaribu kuwa karibu na wafanyabiashara pia, kwa sababu hata tumeona hapa Mwanza wamefika kamati kile ambako imeundwa na Waziri Mkuu pale Kariakoo ya watu 14 imefika hapa Mwanza na sisi tumehojiwa, tumeyasema ya kwetu, dukuduku zetu. Kwa hiyo bila shaka Mheshimiwa Rais, kamati ile pia itakaporudi kule, bila shaka tunategemea neema kwa vitu ambavyo wafanyabiashara wamevitoa dukuduku zao, pengine kuona kama kuna namna ya kupunguziwa ghadhabu hizi ili maisha tunanufaika navyo sana tu, kwa sababu hata hapo ukisema hapa hata stendi ya Nyegezi ni hivi sasa iko tayari imeanza kupokea mabasi, kuingiza mabasi hapo ndani. Ni kwamba biashara pia imesogea. Imesogea, lakini pia kwa muonekano wa ilivyo miradi hivi ni kwamba tutakuwa tunapata wageni wengine wapya ambako sio wa humu Mwanza, lakini sio pia wa hapa nchini. Kwa hiyo tunapoendelea kupata wageni kwenye miradi, wanapokamilika miradi haya, ni kwamba tunapata wageni wapya kwenye mji huu au jiji hili la Mwanza, ambao huku kwanza unakuwa umeondokana na zile kelele kelele nyingi za hapo katikati ya mji. Huku kidogo unaweza ukarefresh mind na kutuliza akili, huku ukipata mziki wa taratibu, lakini huduma zingine za chakula, kwamba kuna watu ujue, ukizunguka huku mitaani watu ni wengi ambako wana elimu kubwa, lakini kuna watu wengi ambao unakuta wanasubiria ajira za serikali. Lakini waambie tu kweli ni kwamba hatutaweza kuingia serikalini wote. Kwa hiyo muda mwingine kama nafasi umekosa serikalini, basi tafuta namna ya kujishughulisha mwenyewe, kwa maana ya kujiajiri. Kama hivi tunavyopambana ni mjini humu mambo ni mengi, na wanasema mjini ni chuo. Hapa niko eneo hili la Buhongwa, ni Buhongwa wilaya ya Nyamagana. Tunapatikana hapa ni Maseti Sport Bar and Lounge ambako tunapata huduma ya vinywaji, huduma ya chakula, tunapata huduma ya mafuta kwa maana ya sheli, tunapata huduma ya Service Bay kwa maana ya gereji, lakini pia tuna huduma ya kaoshi. Kwa hiyo tuko na huduma mbalimbali ambako tunategemea mteja akifika eneo hili bila shaka ataridhika na huduma zetu ama atapata karibu vitu vyote ambavyo vinatakiwa kwa uhalisia wa maisha ya kawaida ya kila siku. Kuna sababu ya kukaa pembezoni katikati ya mji kule, kwa sababu tuko huku pembezoni mwa mji, lakini ni sehemu ambako huduma karibu zote zinapatikana, lakini pia na parking, usalama wa vitu vya magari, usalama wa mali ipo ni wa kutosha na huduma zote zinapatikana. Kwa hiyo pengine ni wakaribishe pia huku pembezoni huku, mjaribu kusogea sogea huku waone vitu ambavyo vinapatikana ukanda huu mwa Buhongwa. Kwa huku kwanza unakuwa umeondokana na zile kelele kelele nyingi za hapo katikati ya mji. Huku kidogo unaweza ukarefresh mind na kutuliza akili, huku ukipata mziki wa taratibu, lakini huduma zingine za chakula na huduma zinginezo kama ya mafuta, kaoshi, kuoshewa gari, kutengenezewa gari. Kwa hiyo ni vyema sana hata ukisogea maeneo ya huku ili kuona pengine huduma ambazo zinakuwa zinapatikana hapa. Tumejipanga kiuhalisia.
Na tunatoa huduma ambako kidogo ni vya viwango vya.